Hii ni siri ambayo unaweza ukawa hujawahi kuisikia popote. Usitupe pete ya ndoa. Ikiwa wewe upo kwenye mahusiano, usitupe pete yako ya ndoa. Kuna mama mmoja wakati namfanyia huduma nikamuuliza pete yako ulifanyia nini? Akasema kuna siku aliivua kwa hasira alafu akaitupa. Nataka nikwambie siku ambayo aliivua kwa hasira ile pete akaitupa, ndio siku ambayo aliolewa kwenye ulimwengu wa giza, ndio siku ambayo alifungua mlango wa adui kumvika pete. So wakati tunamwombea pale, alikuwa na pete nyingine ambayo ni ya giza. Remember, unaweza ukaolewa kwenye ulimwengu wa roho na mwanaume au mwanamke, mkaoana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna siku wakati naomba, Roho Mtakatifu akaniongoza akaniambia, chana hicho cheti cha ndoa cha kipepo. I'm telling you, kwenye ulimwengu wa giza wanaweza wakakuoa. Ni hatari sana kufanya jambo kama hilo, na kama umefanya hivyo lazima ujue kwamba umeandaa mlango. Ndio maana mara nyingi baada ya lile tendo ndoa huwa inaingia kwenye vita kubwa sana, kwa sababu yule mwanamke au yule mwanaume anakuwa tayari kaolewa na mwanamke au mwanaume mwingine kwenye ulimwengu wa roho, na kwa sababu hiyo hawezi akakupa kipaumbele wewe uliye katika mwili, na always kutakuwa na mashindano. Hii kusaidie wewe kuweza kuepuka kufanya matendo kama hayo. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Maombi na maombezi, linki kwenye bio. Have a nice day.